Mzee wa Kilinge, ambacho tunaweza tukazungumza ni mechi ya mtani. Mechi ya mtani Simba jana naye katolewa kwa kufungwa magoli mawili. Bana mtazamaji wa Mashwishi TV, karibu tena. Tupo kwa mara nyingine na mzee wa Kilinge, moja kati ya shabiki bora kabisa Young African ambaye amejizolea umaarufu mara kadhaa kwenye kutabiri mechi ambazo zinakuwa zinachezwa hususan za Yanga lakini pia na za timu nyingine. Ana kipawa hicho, ana uwezo huo, lakini pia tunakwenda kuzungumza naye kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu ambayo yanazungumzwa sana, yanagonga vichwa vya watu wengi sana. Mzee wa Kilinge, kwema?
Wewe mamako vipi?
Bana fresh, unaendeleaje ndugu yangu?
Safi za masiku ndugu yangu Masisi.
Bana safi kabisa. Tunaona tulijua labda tunahuzunika, lakini furu shangwe, furu tabasamu na kwenye ofisi mpya.
Tupo kwenye ofisi mpya ya kujidai. Kwanza alhamdulillah, mimi nashukuru kwa kuamka salama kwa siku nyingine tena leo siku ya Jumamosi, baada ya kipute kipute ambacho kilichopita jana, mambo yameenda sawa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, yaliyopita yameshapita, lakini da sikutarajia yaliyotokea.
Na pengine tunajua kwamba mchezo ambao kila mtu alikuwa anautolea macho, na si hivyo tu we mwenyewe ulitoa takwimu zako, na si takwimu tu, ulitoa utabiri wako kwamba tunakwenda nusu fainali, hiyo ni lazima. Watu wengi sana wamecomment sana kwenye ile video ambayo ulirusha, ilisambaa sana kwamba mzee wa Kilinge kweli huyu kweli tutapita, lakini hatimaye matokeo yametoka kama ulivyoona. Nini ambacho tunaweza tukazungumza kwenye takwimu ya dakika 90 ambazo zimechezwa pale South Africa, Mamelodi Sundowns dhidi ya Young African?
Kwanza mimi nataka niseme katika clip ya mwanzo ambayo kidogo nitakuja katika kuzungumza mchezo. Ni kweli nilisema na nadhani watu wameona na jamii ya watu wameona na ulimwengu umeona, na nilisema lazima tutafuzu. Ni kweli goli imeenda, lakini mambo yaliyotokea yametokea, kwa sababu bora ingekuwa kusema kwamba hatujawahi kufunga goli, na lile goli mimi niliona, ndio maana nikasema tuna qualify. Yaani lile goli moja mimi niliona katika ule mchezo, ilikuwa goli lile goli moja tu, na ndio maana tukasema tuna qualify. Yaani kwamba watu wametaka hawajataka hawataamini, yaani nchi itasimama. Sasa nchi imesimama mara mbili, imesimama kwa uwezo wa Young Africans, imesimama kwa kudhulumiwa. Ina maana sasa hivi dunia nzima mpaka Ulaya sasa hivi inazungumziwa VAR. Haina maana barani Afrika bora iweke ile saa teknolojia, kwa sababu kitu kilichotokea pale, goli limeingia na mpira umedunda, unaona bwana umetoka nje, VAR ipo, wewe unamkataza refa asiende kuangalia. Kusema ukweli ni kitu ambacho mimi sikutegemea, kitu cha ajabu sana. Sikutegemea kwamba marefari wa Afrika wa CAF wanaweza kufanya yale aliyofanya, kwa sababu bora mambo yale unafanya kama VAR hakuna, unafanya yani hakuna teknoloji, lakini teknoloji ipo. Kama uliweza kusubutu kwenda kuangalia faulo ya Lomalisa, umeelewa vizuri, wamekwambia nenda kaangalie, na wewe mwenyewe ukaenda kujiridhisha, ukaona sio hii, sio faulo ya kawaida, ukarudi goli inakuwaje?
Lomalisa.
Wao wanakupigia simu, lakini simu hiyo mimi nakwambia ilikuwa simu kwamba wanamwambia wewe hata kulazimisha vipi au usiende, kwa sababu ukienda pale, sisi kwa mfano tukifanya teknolojia ya kurudia kila kitu hapa, sawa, maana yake hilo ni goli. Umeelewa vizuri? Na kwa sababu gani vile vile waliandika pale, unaona bana, kwenye nani pale waliandika, iliandikwa 1-0 tayari, umeelewa vizuri, baadaye wakafuta, unaona bana.
Iliandikwa baadaye wafuta.
Lakini yule wanamwambia kabisa usiende kuangalia katika VAR, yani usiende kuangalia, ukienda kujiridhisha tu hilo ni goli. Ina maana zile timu ya Motsepe, lakini Motsepe akajaribia kwa ukubwa wake, kwa mambo yake. Nimeona nimeingia kwenye peji ya Wydad wametwiti, umeona bwana, wanalaumu Afrika, wanalaumu marefali, wanalaumu kwamba sisi tumedhulumiwa. Nimeona Raja Casablanca, unaweza kusema kwamba Wydad wana hasira kwa vile walitolewa na Mamelodi labda, unaona bwana, finali wali nani kombe walikosa. Haya, hawa hapa Wydad nini Raja wanajaziba vipi au wana hasira vipi? Wametwiti. Nimeona mpaka Ulaya, vyombo vya habari vya Ulaya wanatwiti ile habari, kwa sababu ile mechi ilikuwa inaangalia watu wengi kuliko ya Madunduka. Ile mechi waandishi wa habari wengi walielekeza pale, kwa sababu ni mechi iliyo ya ufundi na uwezo na mbinu, yaani sio mechi tu, yaani mechi iliyojaa na kila kitu katika ile mechi. Sasa ukiniambia sisi, mimi kwa utabiri wangu umeenda vizuri, kwa sababu Mzee Kilinge kukosea, aliniambia kuna goli moja na tunapata. Na kweli goli tumepata, lakini kilichokuja pale ni dhuluma. Yaani mtu unaweza ukawa hela ya kwako kile kaingia mwizi akakukaba. Je, unasemaje? Utasemaje? Unaona bwana?
Na pengine mzee wa Kilinge, Mamelodi Sundowns ni timu ambayo inatajwa kuwa ya rais wa CAF Motsepe, ambaye anatajwa pia kwa mengi. Picha nyingi zinatembea kwamba pengine anaweza kama amefanya fitna za kutembeza bahasha ili timu yake iendelee kwenda mbele. Hili tunalizungumziaje kwenye uwekezaji wa soka hapa Tanzania, hapa Afrika?
Mimi ninaweza nikasema jambo moja. Hilo jambo ambalo nilizungumza ni kweli, mimi ninaweza nikathibitisha kama mzee wa Kilinge kwa sababu sawa, Mamelodi msimu uliopita wametolewa hatua hii na yani wametolewa nusu. Umeelewa? Na Wydad. Unaelewa? Wydad akaingia finali. Sawa. Kuna hatua walitolewa. Kwa maana hiyo msimu huu watolewe na Yanga Afrika ni nguzo. Ina maana kitu ambacho anachozungumza sio kuzungumza tu, ni kitu kweli. Yaani wale wameamua kutokana na matokeo kwamba hii timu ya nani? Ya Rais Motsepe. Sasa ni kitu ambacho sio bahasha, yule anapiga tu simu. Yaani yule sio bahasha, yule si ndio bosi. Yule ndio bosi. Na wale basi ndio wafanyakazi wake. Yaani kama ulivyo wewe bosi. Bosi unamwambia tu mfanyakazi wako nenda hivi, nenda hivi. Asipoenda hivyo basi maana yake unafanyaje? Unamtoa kazini.
Namweka pembeni.
Unaelewa vizuri? Ndio kitu kilichoenda. Hapa ilifanyika faulo mechi ya mwanzo ya Dar es Salaam. Ilifanyika faulo Musonda. Aligongwa kidogo mpira alisiwa, lakini VAR ilikwenda kuangaliwa.
Angalia.
Unaelewa vizuri? Kule vile vile. Sasa sio kwamba wanachokisema ni nini au hisia. Mimi mzee wa Kilinge nathibitisha ni kweli. Huu mpira Afrika tunapeleka wapi? Sasa kuna haja gani ya kuleta VAR? Si bora waache tu, kwa sababu bado tuna ujinga tu ni ule ule. Na ndio maana Afrika hii inasema bora yani tawaliwe tena kwa uzembe kama huu umefanyika. Huu uzembe ambao mimi sijawahi kuona. Kwa sababu hata Ulaya tunasema VAR inafanyaje inafanyaje, lakini hawezi kupendelea goli. Yaani goli VAR limeingia, Ulaya ikataliwe. Ile kutokea goli Ulaya limeingia, alafu VAR ifike. Unaona bwana, waangalie alafu wakatae. Ije kutokea. Kwa maana unaposema ndugu mwandishi, NasoTv, vyombo vya habari vingi wamezungumza. Hata wenyewe South Africa huko wanazungumza kwamba ni Yanga wameonewa lile goli. Umeelewa? Hata ile channel ambayo alikuwa anahojiwa engineer ilikuwa inarusha mpira. Wanasema kwamba VAR yetu jana nasikia ile goli halali kabisa, na mwandishi wa habari pale pale kipindi anamhoji nani? Anamhoji Gamondi. Kathibitisha kwamba lile goli, umeelewa vizuri? Mkwena naye kaulizwa.
Na kocha wa yes, Mkwena, yes.
Unaona bwana? Kaulizwa, lakini kaulizwa na kasema yeye anamwachia, hawezi kuzungumza chochote, anamwachia refa kwa sababu refa ndo aliyoamua, ndo kazi yake.
Hawezi kuzungumza kazi yake.
Pale ina maana kathibitisha kabisa Mkwena, ukiangalia yani body language yake alipokuwa anaongea kwamba lile ni goli, kwa sababu hata golikipa wao alikuwa ameni goli, alikaa tayari, alianza walaumu wachezaji. Sasa kuna kuja kitu kimoja, ule mpira umeingia goli, afu umedunda kutoka nje, beki katoa. Sasa inakuwaje vile vile kama beki katoa na sio goli, imekuwa si imekuwa kona, mbona haijapigwa?
Kwa
Sasa refa naye anachukua mpira anamwangishia nani? Anamwangishia golikipa.
goalkeeper.
Kwa sababu gani sasa asiseme kona kule aliotoa beki ndio ujue ile ni nini? Ni mipango.
Fitina
Wale wametafutiwa faulu nyingi sana ndani nje ya 18, kwa sababu ndani ya 18 ilikuwa hawana uwezo wa kufika. Unaona, walitafutiwa faulu nje ya 18, wakiguswa kidogo wanajua kwamba hapa wataalamu hapa hawapo kupiga nini faulu. Unaona, kwa timu kubwa kama zile, yani kuna wapigaji ambao unajua kabisa maeneo haya wanaweza kupata goli wakati wote, ndio matokeo kawa. Alafu sisi tunanyimwa. Kwa maana narudi pale pale, unaposema bahasha sio bahasha. Kama yule ingekuwa nje ya uongozi ungesema ni bahasha, lakini Motsepe katoa maagizo
maelekezo, hakikisheni timu inashinda. Hakikisheni Mamelodi anaingia nusu.
Yani kasema kabisa kwamba hakikisheni hapa mtaka mtaka, lakini Mamelodi mfanye inashinda na inapita kivyovyote. Basi lile goli wangetukubalia, alafu wao wangetafuta furuku nyingine wakasawazisha kuliko kukata goli halali, inawaharibia CV. Motsepe hafai kuwa kiongozi wa Afrika kwa sababu tayari kuna trace ambayo zipo tayari, timu yake ipo kwenye nini, kwenye mashindano. Unaona bwana, alafu yeye kiongozi.
Hatuna imani na Motsepe. Ukisikia wanayanga wengi wanasema hatuna imani na Motsepe, rais wa CAF.
Hatuna imani na sio sisi tu, hata Afrika imani watakosa madunduka kwa sababu wataleta maneno tu kama ya upinzani. Umeelewa vizuri? Lakini Afrika mzima wameshakuwa wanazungumzia Motsepe, hana imani naye kwa sababu hiyo timu ni ya kwake. Umeelewa?
Timu ya kwako ikifanyiwa vitu kama vile, watu lazima kugeukie wewe tu kwamba wewe ndio unafanya mpango huo, au marefu anakuogopa. Sawa? Marefu anafanya wanamuogopa kwa sababu timu kumpa mtoto aongoze sio ndio solution. Lakini timu itabaki ya nani? Ya Motsepe. Umeelewa? Leo kama kiongozi wa kule juu, ngazi za juu. Yeye katoa agizo, mimi nakwambia yule katoa agizo kabisa, kwa sababu katika miaka yote aliocheza yule bwana hajakutana na kiazi kichelema kama mwaka huu alikutana na Yanga Afrika. Kakutana na yani Mamelodi kakutana na kiazi yani kichelema ambacho kiazi hakiivi, yani kiazi yani kimepikwa lakini hakiivi.
Hivi.
Yani kimepikwa kuanzia asubuhi mpaka jioni lakini hakuivi. Kila anachokifanya, kwa sababu kwanza ukizungumza ule mchezo Gamondi aliweka approach ya maana. Kule angalia approach alienda kuanza, kaanza na Gwede. Maana kuanzisha Gwede sasa katika ule mchezo. Kamweka Gwede mbele, maana yake beki zisifanyeje? Zisitoke sana beki za Mamelodi, kwa sababu Gwede sio mtu wa kutembea fulani. Maana yake Gwede ni mtu wa kusimama. Sawa? Gwede ni mtu wa kusimama. Huyu Mzize ni mtu wa kulala. Alafu Musonda ni mtu wa kutembea. Maana yake akabadilisha approach, akamwekea Gwede pale juu. Maana yake hao wengine kwa sababu Mzize subiri. Akabana uwanja kama kipindi ambacho cha kwanza kile kabana uwanja kama alivyocheza huku, kacheza vile vile. Unaona bana, kipindi cha pili alipokuja Gamondi akabadilika. Akarudi katika mfumo wake, Aziz Ki akaanza kutembea sasa. Max akaanza kutembea sasa. Unaona bwana, Mudathir akaanza kutembea sasa. Sawa, alafu Mzize sasa akaanza kutembea, Gwede yuko pale. Ndio mambo sasa akaenda kule, ndio kubwa. Ina maana walikutana na kiazi kichelema, hawajawahi kukutana nacho katika mfumo ule wa Gamondi, kwa sababu Gamondi ni teacher, ni mwalimu, yani yule mkufunzi. Yani kipindi Gamondi anapita pale, yule mkufunzi wa vijana Mkwena. Unaelewa vizuri? Maana yake sasa kakutana na mwalimu wake kuliko yeye hajampa matilio yale ndio aliyokutana nayo. Yaani kilichokuja wale wana wachezaji ambao wamekaa muda mrefu. Ndicho chongoza mimi. Wale wana wachezaji wamekaa muda mrefu sana, wamekaa pamoja.
Muda mrefu. Na kingine labda mzee wa Kilinge, nini ambacho tunaweza tukakifanya, kwa sababu hili ni soka ambalo linaendeshwa kwa utaratibu likiwa liko chini ya shirikisho I mean chini ya CAF Champions League na rais akiwa ni Motsepe. Kuna namna yoyote ambayo pengine, na kama tunavyojua Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kuna chochote pengine anaweza kafanya ili kurejesha heshima ya Dar es Salaam Young African?
Mimi nasema kuna kanuni ambayo niliona Maulidi Kitenge kwenye peji yake kaitupia ya upangaji wa matokeo. Sasa kuna vitu viwili. Mimi naweza nikashauri ni Yanga ni klabu kubwa, ni taasisi kubwa, ina wanasheria. Alafu mwanasheria wa Yanga yupo wapi? Yupo FIFA kule kule. Unaelewa? Yaani mwanasheria mkubwa ambao Tanzania haijawahi kutokea mwanasheria kama yule kupelekwa FIFA. Unaona? Ina maana najua vipengele vingi vya upangaji wa matokeo. Ile ni upangaji wa matokeo. Ina maana mimi ninachoomba uongozi wangu tusiwe wanyonge. Ninachowasihi uongozi wangu katika mimi zapeleka kwa kushauri, naambia viongozi wangu wakate rufaa, wapeleke malalamiko kwamba malalamiko yao yahusu upangaji wa matokeo, sio kudhulumiwa tu, yaani ni upangaji wa matokeo, kwa sababu VAR ipo, refarii anachukua maamuzi kutoka kule. Sasa wale yani wale hawawezi kutoa maamuzi, maamuzi anatoa nani?
Refa.
Refa. Refa ndio inabidi aende akafanyeje, akaangalie ile tukio, kwa sababu gani hajaenda. Ina maana kama hajaenda ni upangaji wa nini? Wa matokeo. Wanapoongea katika simu sisi hatusikii. Ina maana pengine anamwambia usiende, tulia kwanza, usiende, subiri kwanza, usiende. Wewe bwana, jitolee tu mwanga, wewe kule usiende, hapa ya mambo bora tufunike tukubali lawama. Umeelewa vizuri? Kule ni upangaji wa nini? Wa matokeo.
Matokeo.
Mimi nitashauri Yanga Africa Sports Club ina wasomi wengi, ina watu wengi wenye uelewa na wenye elimu. Ndiyo tumetolewa. Umeelewa vizuri? Hata kama matokeo hataweza kubadilika. Umeelewa vizuri? Lakini tusiwe wanyonge, twende tukalalamika, tunadhulumiwa sisi tu kwa sababu hii. Mechi na Medeama tumedhulumiwa goli na halali kabisa, mtindo hiyo. Mechi ya finali refaria akiwa huyu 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 alikuwa huyu huyu wa jana, unaelewa bwana, refari yaani tulifanywa vitu vya ovyo, hata kama ilitoka penalti, lakini tulifanywa vitu vya ovyo ambayo havistahili katika mpira, mpaka wachezaji wakubwa kabisa kina Yatule wana nani wakatwiti wakasema mpira wa Afrika unaopeleka babaya.
Alikuwa huyu huyu.
Mimi naona ambao bingwa kabisa bingwa wa mashindano haya ni nani? Yanga Afrika. Sasa leo imekuja hili Je, tunapelekaga malalamiko? Na sisi sasa wakati wa kuistua Afrika tupeleke malalamiko upangaji wa matokeo waliotufanyia vitu vya ovyo. Timu imejiandaa, timu yani imegharamia, wale mashabiki wamejigharamia kwenda uwanjani, kwenda huko usafiri, mipango imegharamia, kila shabiki wa Yanga akagharamia, kila yani Yanga imefanya gharama kubwa sana, alafu tunaenda kudhulumiwa vile. Umeelewa? Bora ingekuwepo teknolojia, hakuna, tungekuwa watu tuna doubt kwamba bwana lile limeingia halijaingia, limeingia halijaingia, yani ingekuwa ubishi huo. Lakini sasa hivi hata mwenyewe mwanakolo sasa hivi limeingia, anasema tu kwamba bora tulipotoka, bora tulipotoka, mmedhulumiwa, lakini bora tulipotoka. Umeelewa? Ina maana wanakubali. Sasa mimi ushauri wangu, viongozi wangu, mimi injinia, na kuomba na Patrick Solomon waandikie barua kafu. Unaona bana, hiyo barua ilenge kabisa upangaji wa matokeo. Tulichofanywa kule ni upangaji wa matokeo. Sasa kama upangaji wa matokeo wataamua wao, sasa wamefungiwa milele au marefari, sawa, sisi itakuwa tumelizika, hata kama tujaridhika sana, gharama itakuwa irudi, lakini itakuwa nafsi yetu tumejua tumeonewa kweli. Unaona bana, kuliko uongozi mkikaa kimya mkasema bana, basi tushukuru Mungu. Sisi tunataka uongozi uliokuwa timamu na uweledi kama wa Yanga Afrika. Naamini mtapeleka barua kafu ya malalamiko ambayo upangaji matokeo, kwa sababu ule ni upangaji matokeo, sio kwamba kingine, no doubt kabisa. Mimi nimeona kabisa kanuni zipo za upangaji matokeo, unaweza kama zinathibitishwa zile kanuni za upangaji wa matokeo, kama zinathibitishwa na zikawa za maana na zikawa ambayo ni kweli kabisa, kanuni ziko sawa sawa na sheria ikaonekana iko sawa sawa, yani natengua matokeo kwamba natengua hiyo kanuni ipo kabisa, unaona, na kifungu hiko kipo kabisa, unaona. Sasa leo imetokea yale wapeleke, tunafanywa michezo ajabu ajabu Afrika, mpira tunapeleka wapi, ndugu mwandishi?
Lakini kingine pengine tukitazama viwango sasa vya wachezaji ambao wameweza kushiriki mechi ile pale, tuliona Yao Kouassi Attohoula hakuwepo, lakini pia Pacome Zouzoua na beki namba 6 nani Aucho, Hadi Aucho.
Aucho.
Pengine ukosekanaji wa hawa wachezaji tunaweza tukazungumziaje wangekuwepo pale?
Mimi naweza kusema jambo moja kwamba siku zote jeshi inabidi litimie. Umeelewa? Wote unaweza mkawa quality, lakini jeshi lazima litimie.
Watimie.
Hata wewe unapoenda mapambanoni, hata wewe asubuhi ukiamka unaomba Mwenyezi Mungu asikuamshe hapa panauma. Umeelewa vizuri? Ili uwe fiti, uende wapi? Kazini, mihangaikoni. Na mimi vile vile jeshi nilikuwa naomba litimie, na sikutegemea kwamba wale wachezaji mechi hiyo watafeli watakosekana wote. Unaona bwana, niliona kabisa kwamba tunaweza tukapata hata mmoja au wawili, lakini yao sikumpigia mahesabu kwamba mechi itafeli atakuwepo. Lakini ukija katika upande wa pili vile vile, sawa, kama jeshi letu lingetimia na mapambano yale waliofanya Yanga Africa Sports Club mule uwanjani, wakaongezeka na wale, hata kama ungekuwa benchi, umeelewa vizuri, sababu wametoka majeruhi, wale walioanza wakalianzisha vile walivyoanzisha, alafu kipindi cha pili ikafanywa mabadiliko, akaingia Pacome, umeona bwana, akaingia labda huyu nani Aucho, umeelewa vizuri, yaani ingekuwa moto pale ungewaka, ungezidi kuwaka, kwa sababu kipindi cha pili tulicheza mpira, umeelewa vizuri, lakini angeongezeka kitu. Mimi naweza kusema vile vile kuna kitu kimepungua.
Na hapo hapo labda tukiongezea, wakati Young African wametoa listi ya kikosi ambacho kitakwenda kucheza na Mamelodi, jina Gede lilikomentiwa vibaya sana pale kwenye page ya Young African kwamba kwa nini Gede bana, watu wasema mganga wa Gede yuko vizuri, kwamba pengine hakudeserve kuanza kwenye nani, pengine angeweka kwenye substitution.
Mimi nataka niwaambie jambo moja wa Tanzania, ndio hii ninayowaambia.
Wewe maoni yako yakoje? Ndio.
Nimetoka kuwaambia wasisikilize wachambuzi. Umeelewa vizuri? Wasisikilize wachambuzi wa Tanzania. Watumie brain yao ya akili ya uweledi. Wao wamependa mpira, hebu basi tumia akili kuangalia nini unachozungumza na kitu gani ambacho kilichokuwepo na kitu gani Gwede kakosa. Umeelewa vizuri? Gwede ni mchezaji mkubwa, ni professional. Umeelewa vizuri? Gwede ana material, ni mchezaji komavu na mechi ile inahitaji wachezaji wakomavu. Amen. Amen. Nafasi alizopata Mzize kama anapata Gwede, Ile nafasi tungesema neno lingine, sio kwamba Gwede. Hebu nifanye research, sawa? Toka aje Gwede, nafasi gani za wazi kakosa? Sawa? Nafasi gani za wazi kakosa? Sawa? Kusema kwamba huyu mchezaji mbovu au mchezaji hafai au mchezaji anapata nafasi anakosa. Aniambie mtu tu, anije nazo takwimu hapa. Aniambie. Sasa basi usimsikilize Mbangile, usimsikilize nani Jilijopo, kwa sababu kuna mtu jana aliojiwa WhatsApp akaulizwa wewe unaenda na nani, akasema mimi naenda na Musonda. Mwingine akasema na nani, naenda na Mzize. Umeelewa vizuri? Mtaanza na Musonda aje Mzize. Gwede akamwambia Gwede hapana. Sasa wewe mchambuzi anasema Gwede hapana. Toa sababu watu waelewe kwamba Gwede hapana kwa sababu ipi na Mzize anaanza kwa sababu ipi au Musonda aanze kwa sababu ipi. Yaani toa detail, toa mchanganuo, usikatae tu kwa interest yako, kwa akili yako. Sema mchanganuo kwamba huyu yani ataanza kwa sababu huyu atakupa hiki hiki hiki, kutokana na mechi hii inaenda kubadilika kwa mfumo huu. Huyu atakaa benchi, ataingia huyu, kutokana nitabidi nimwanzishe huyu fuadi mmoja kutokana na hili na hili na hili na hili, kutokana tutatoka hapa. Lakini sasa wewe unakataa moja kwa moja, unasema Gwede hafai. Hafai kwa lipi? Umeelewa vizuri? Jana ndoka kusema jana wamefanya mabeki wa Mamelodi wasipande wote kwa sababu Gwede anasimama. Umeelewa vizuri? Mzize anatoka nje. Wewe angalia mpira wa jana, kama Gwede kaja kukabia sana chini, hajakabia sana chini kabisa kwenye mstari ambao ni kabisa wakati. Umeelewa vizuri wa chini. Gwede ilikuwa mstari wa kati kwa juu kidogo. Sawa. Mechi ya hapa Mzize ilikuwa anashuka kabisa mpaka chini. Umeelewa vizuri? Mbele kule mpira kipigwa yuko na nani? Mabeki wako peke yao. Sasa basi Gwede ambayo hakutoka hesabu, ni mchezaji mkomavu. Angalia vitu alivyofanya Gwede toka alipoanza ile mechi. Sawa. Alafu angalia sasa Musonda katoka kabaki Gwede. Jiulize kwa sababu ipi atoke Musonda abaki Gwede? Kwa sababu gani asitoke Gwede akaingia nani? Akaingia Mzize. Umeelewa vizuri? Na bado vile vile nafasi hizo nao wanapata kutokana na Gwede mikimbio yake na taratibu yake na sehemu kucheza. Na maana Gwede ni mchezaji mkomavu. Yaani ukimwangalia ana vitu vingi. Ila bahati mbaya iliyokuwepo Tanzania sasa hivi wachambuzi wa mpira wamekuwa wengi kuliko watu wanaojua mpira. Na wengi sana waende kusomea hii nafasi inayosema mimi, ndio maana nasemaga siku zote. Hii nafasi ya uchambuzi ni nafasi ya kukaa darasani, elimu, kumchambua mtu. Yaani inabidi wewe kwanza ujue kabisa wewe unayechambua Gamondi, yaani ukimchambua Gamondi, ujue wewe unayechambua Gamondi uwe na utaalamu wa kuweza kumchambua Gamondi. Ndio maana kuna mtangazaji na kuna mchambuzi, inabidi aende shule akasome uchambuzi wa mpira. Umeelewa vizuri, ajue taratibu.
Na.